Shangwe na nderemo zilitamba katika makao makuu ya kuhesabia kura ya wadi ya Batalu baada ya Jimal Abdi Hassan wa chama cha ODM kutangazwa mshindi kwenye uchaguzi huo mdogo.
Jimal Abdi Hassan has been duly elected as a member of County Assembly for Batalu Ward of Wajir County.
Jimal alipata kura 1647 huku mpinzani wake wa chama cha Jubilee akipata kura 1069. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya mahakama ya rufaa Wajir kubatilisha uchaguzi wa Noor Ibrahim wa chama cha PDR mwaka wa 2017, uamuzi uliothibitishwa na mahakama ya upeo.
Yangu ni kuwashukuru watu ya Batalu Ward kwa kuwa na imani na mimi na kunipatia fursa ya kuhudumia kama kiongozi yao.
Viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na mbunge wa Wajir Kaskazini wamekuwa wakiendeleza kampeni kuhakikisha wamenyakua kiti hicho, na ushindi huo ukitarajiwa kuongeza umaarufu wa chama hicho katika bunge la kaunti ya Wajir.
Nafikiri for the party I said we have given them a good Christmas gift by electing one MCA through the party of ODM. Tunaambia hawa congratulations for the win.
Kiti hicho kilivutia wawaniaji wanne huku wawili, Noor Ibrahim wa chama cha PDR na pia Adan Gedo wa chama cha Ford Kenya, wakijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono Adan Ibrahim wa Jubilee, lakini licha ya hayo juhudi zao hazikufua dafu.
We thank God for the blessing that we have had Jimal as our candidate.
Kwa mujibu wa tume ya IEBC, ni asilimia 58 tu ya wapiga kura waliojitokeza kumchagua mwakilishi wadi huyo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.